Uchawi umekuwa milima kwako, maroho yamekuwa milima kwako. Anasema haya atayaondoa, hiyo itaondolewa, hiyo itaondolewa, hiyo itaondolewa, hiyo itaondolewa. Endelea.
Amen.
Sikiza.
Amen. Maana milima itaondoka na vilima vitaondolewa.
Ndio. Yaani majaribu makubwa na madogo zote zitaondoka. Itakuwa sasa hivi mama ni kujirembesha tu.
Amen.
Yaani unamwambia mwenzako vile nilivyo ni kwa neema. Utawaimbia maadui zako vile nilivyo ni kwa neema. Wewe mzee utasema sahihi, nikiwa town sipiti Naivasha.
Ndio.
Mzee. Bwana akikupokea hakukosi yogurt pale ndani. Mama anajiramba mpaka anasahau kama ni sengenyo. Kama umeachwa wajipeleka mwenyewe. Unanunua hata vile ambavyo mume wako alikuwa hawezi kuvinunua. Hii inaongea kote kote, inaenda kote kote, wapende wasipende. Wasidhani watakuacha hivyo hivyo kaivo. Kwani ni wao waliomuumba? Kama kuna mtu alikwambia, eh? Unajua kuna watu wengine tukiachana na wao wanatuwekea maagano ya kwamba wewe hutawahi fanikiwa, hutawahi olewa tena. Alafu wanachukua uchawi wanakukota. Nasema uchawi waliokukota nao ukajikote mwenyewe. Jikote mwenyewe hapo. Kota hapo kabisa. Kota huyo mchawi wako hapo. Jikote mwenyewe hapo. Maliza mwenyewe.
Amen. Amen. Maana milima itaondoka na vilima vitaondolewa, bali wema wangu hautaondoka kwako. Amen.
Ngoja. Ngoja. Umesikia hii? Baada ya majaribu kuondoka, wema wa Mungu, hata kama kuna watu wanakuombea wema uondoke, kumbe wanaomba maombi ya bure, wanafanya uchawi ati kwa sababu ile neema ulionayo sasa hivi umebadilika, umekuwa mtu mzuri, ati wanaomba maombi asifanikiwe, asiendelee. Kumbe Mungu naye yuwazidisha, yuwazidisha tu. Wacha nichukue mfano wangu. Hiyo kanisa iharibike, hiyo kanisa ikufe. Nakwambia hiyo majaribu unayoyaleta, sisi tunaendelea, tunaendelea, sisi tunaendelea, sisi tunaendelea. Yes, maombi mabaya. Hebu niwekee nani? Maombi mabaya yanayofanywa kinyume chako, wacha Mungu akaibishe maadui zako. Maliza.
Amen.
Hii inaitwa Jerusalem. Inaenda mpaka saa 8 za usiku. Hata Yesu alitafutwa na wazazi wake wakati akampata wapi? Yaani uko kanisani mpaka mume wako akushuka aje kuangalia kama uko hapa kweli. Mpaka umwambie sikwambia uokoke wewe. Sasa unaona? Umejileta mwenyewe polepole. Sasa unaweza kukinyaga kwa kulitafuta, utakinyaga hapa kwa kuja kuabudu.
Muye.
Endelea. Endelea. Mahali anafika.
Amen. Ewe uliyeteswa,
Ehe.
uliyerushwa na tufani.
Angalia, angalia. Maskini wa Mungu. Wewe uliyeteswa, uliyerushwa na tufani.
Amen.
Yaani majaribu mpaka yalikuteka mpaka ukajiona hufai.
Amen.
Watu walikutesa mpaka ukipita mahali unakaa kama mbona unanuka. Kumaliza.
Amen.
Ehe.
Ewe uliyeteswa, Uliyerushwa na tufani, usiyetulizwa.
Usiyetulizwa na mahangaiko.
Tazama, nitaweka mawe yako kwa rangi nzuri, nitaweka misingi yako kwa yakuti thamani.
Tazama. Endelea.
Amen. Nami nitaifanya minara yako ya akiki nyekundu na malango yako ya almasi.
Yaani angalia vitu vinabadilika.
Amen.
Anakujengea ukuta wake ulinzi.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na ule ulinzi anaufanya ni wa thamani ya hali ya juu.
Amen.
Yaani maisha atakayoenda kuyatengeneza ni ya thamani ya hali ya juu.
Amen.
Mwanangu, ukipata almasi sahihi, unaweza nunua hii likoni yote.
Ndio.
Amen.
Amen.
Maliza.
Amen. Na malango yako ya almasi na mipaka yako yote ya mawe yapendezayo.
Alafu
Amen. Na watoto wako wote watafundishwa na Bwana.
Hata wewe wanasoma chuo kikuu.
Amen.
Ai. Yaani Mungu atafanya miujiza kwako mwenyewe ushangae. Sijui kama kuna mimi peke yake ndio nimesikia lile. Yaani unaambiwa hao watoto wako yule atakayekufundisha huyu Mungu ambaye watu walikuwa wanakucheka naye, kumbe utafanya mpaka boma lako liaminike kwa sababu ya ile misingi ambayo Mungu amekuwekea.
Ndio. Yes.
Yaani kila kitu chako sasa, kuanzia wewe mpaka uzao wa tumbo lako utaamirika pale nyumbani. Yaani vitu vyako vitatengenezeka kinyume na yule adui yako, kinyume na wale watesi wako. Amen.
Amen.
Haleluya. Mpaka watoto wako watakuwa na muonekano ya kwamba Yesu yuko kwa hiyo nyumba. Yesu yuko kwa hiyo boma. Kuna mtu anaelewa ile kile atanielewa. Endelea.
Amen.
Yes.
Na watoto wako wote watafundishwa na Bwana, na amani ya watoto wako itakuwa nyingi.
Ndio.
Amen. Utathibitika katika haki, utakuwa mbali na kuonewa, kwa maana hutaogopa, na mbali na hofu, kwa maana haitakukaribia.
Hautaogopa watu waliokufa. Yaani maneno yaliyokufa ni yule mtu ambaye anakuletea umbea badala ya kuletea neno la Bwana. Yaani tayari yeye amekufa katika ulimwengu wa kiroho. Haleluya. Haleluya. Kuna mahali pengine nitapasoma Jumapili, lakini saa hizi wacha nikwambie mahali pengine ambapo tunaenda kumaliza. Inasema ya kwamba, amen. Hebu twende hapo, twende hapo.
Wakorintho wa kwanza 10:12 nasema,
Sikiliza vile Mungu anakupenda.
Amen.
Sikiliza.
Kwa hiyo anayejidhania kuwa amesimama na angalia asianguke.
Vile ulivyodhania kwamba umesimama, vile ulivyoambiwa na Mungu kwamba usiogope, nakwambia usirudi nyuma ukaanguka, usirudi nyuma ukaanguka, maana kila jaribu lina mwisho wake. Kuna mtu ananielewa? Kuna mtu ananielewa? Umbea usikuangushe, uchawi usikuangushe, unafiki usikuangushe, midomo ya watu isikuangushe, kuchekwa kwako kusikuangushe, njaa unaopitia usikuangushe, madharau unaodharauliwa yasikuangushe. Amen. Haleluya. Haleluya. Endelea. Malizia hapo. 13 ni mwisho.
Amen. Jaribu halikuwapata ninyi isipokuwa lililo kawaida ya wanadamu.
Jaribu halikuwapata nyinyi isipokuwa kama kawaida ya wanadamu. Kwa hivyo kumbe mwanadamu ni kawaida ya kujaribiwa. Kwa hivyo wanakucheka bure, lakini katika kule kujaribiwa ndipo ambapo ulipata Mungu. Hebu endelea, endelea, endelea kumalizia.
Amen.
Yes.
Ila Mungu ni mwaminifu, ambaye hatawaacha mjaribiwe kupita mwezavyo, lakini pamoja na lile jaribu atafanya mlango wa kutokea ili muweze
Alafu Hebu ngoja, nasema na mtu leo, kama kuna watu walijaribu kukufungia mlango wakakuletea majaribu, watu walifungua vinywa vibaya, watu walikusema vibaya, wakaletewa majaribu, wakafunga milango hapa, wakajaribu kufunga huko. Kuna Mungu wako, kuna njia, kuna njia, kuna njia, kuna njia, kuna njia ya kutokea, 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 kuna njia ya kutokea. Mama utasonga, mama utatoboa, utatoboa, utapenya, Mlango wa kutokea. Haya. Kuna mlango tunatokea. Kuna mlango unatokea. Walifunga kule. Walifunga huko nyuma. Kumbe kuna mlango mwingine mpana. Angalia, wacha niseme hivi. Yule aliyekuletea majaribu, aliyekufungia mlango, wewe toka umfungie wewe. Amen. Unajua si alikufanyia hivyo ukijua hutatoboa. Sasa wewe toboa, yeye abaki hapo ndani. Toboa abaki hapo ndani. Kumbe haya majaribu ni kawaida ya mwanadamu. Hata kanisa kupigwa vita ni kawaida. 1 2 3 4 5 6. Amen. Haleluya. Sijui kama kuna mtu amenielewa. Amen. Kile unachopitia, kuna njia ya kutokea. Kuna njia ya kutokea. Hiyo ndipo aliyokuwekea. Utatoboa. Nimekwambia hivi. Saa hizi usirudi smile, usianguke. Yaani usirudi nyuma. Mama, mzee, kijana. Hii ni JERUSALEM. Fire. Nikikuombea hizi baraka usijichezee. Hebu ngoja wewe. Nikikuombea hizi baraka usijichezee. Nikikuombea hilo godoro likuje, nenda ukajionyeshe huko. Ukawe maua ya JERUSALEM. Unajua tu walipoona maji ya gharika yameisha, aliambia watoto wake kila mmoja aende kwake. Haleluya. Nasema hivi mama, usiseme umezeeka. Wewe kijana, usiseme ya kwamba ati mimi ni mtakatifu sana, mpaka ukitembea ati utembee kama ambaye ni mkweli. Vile ulivyoumbwa na Mungu, wacha wengine wapeleke. Nasema tena mzee, mzee baba, mzee toboa. Ng'arisha huyo mama. Ng'arisha hao watoto. Tembea sawa sawa. Jiamini. Jiamini. Mama, jiamini. Kuwa mama. Wale waliokuacha wasikuone umerudi nyuma zaidi. Wakuone umepiga hatua. Nasema tena. Yaani maisha yako yule anayedhania yarudi nyuma, Mungu ayasogeze kiwango kingine. Amen. Siku hizi mmeletewa mpaka mitandao. Usitumie vibaya. Tumia vizuri yule ambaye hakuoni. Hakuoni kwa mtandao kwa smart kuliko vile alikuja. Wewe ninakuombea mpaka upate simu jamani. Mama. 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 Huyu mzee atakununulia simu. Na kama huna mzee, mama utanunua simu. Yaani bado watoto wakwambie siku hizi mama naona umebarikiwa. Mwambie ni kwa neema ya Bwana. Ulizipata wapi hizi baraka? Njoo JERUSALEM Fire Church, the place of the Holy Spirit.
Haleluya.
Angalia, kama ulisema kwa sababu vitu vyako vimetoboka,
saizi usema maana viatu vyako viko sawa. Haleluya. Narudia tena. Ulisema kwa sababu unahangaika. Sasa kasema wewe kwa sababu uko sawa. Kwa sababu uko.
Usiaibishe Yesu. Usiaibishe Yesu. Ukibarikiwa, jionyeshe umebarikiwa. Onyesha umebarikiwa. Peleka Ushuhuda, peleka ushuhuda, watu waokoke.
Kipofu alipokuwa haoni, alipoombewa aliambiwa nenda ukajionyeshe kwa Mafarisayo. Nakuhakikishia mama, kwani dera ni pesa ngapi? Hebu tulia wewe. Dera ni pesa ngapi? Ah? Na fundi? Ah? Ah? Mimi nataka kuongelesha hawa wengine hawa. Kwani viatu ni pesa ngapi? Amen. Kuanzia mwezi wa tatu hapo. Amen. Ni maamri ya Yerusalemu ikiliwa wataambiana. Hiyo biashara watakutambua waliokuacha. Pale pale unapoishi ukipata nafasi, kwani ni pesa ngapi? Maharagwe ni pesa ngapi? Si ni 1000 tu na inakutosha na unafungua biashara yako. Usiniregeshe ikizaana fungua saluni yako. Lakini watu ukifika pale ni kukaa, unafanyiwa sijui blow dry, baba unaungaungwa, wakikuona Jerusalem wanakuita Revolution. Mungu ulianzia chini, Mungu akakuinua. Amen. Mwezi wa tatu nitahakikisha hata kama ni wamama 40 nitahakikisha kila wiki nitafungulia mtu kazi, kila wiki nafungulia mwingine kazi, kila wiki. Usikae bure. Haleluya. Ongea na mume wako kama anaweza kukuruhusu ufungue hiyo. Usitegemee yeye atakununulia tena, asipokununulia wewe nunua. Unaelewana? Haleluya. Kama kuna kabiashara kamerudi nyuma, unapika sijui nini nini, tutaongea. Haleluya. Mimi nataka wakeleshe wale watu. Wajue Yesu anatenda. Amen. Amen. Tukipiga mwezi wa 4 hata sura imechange.
Yesu mfalme wa